Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Ndugu viongozi wote ambao mko humu ndani, nipende kuanza kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ameruhusu alasiri ya leo na mimi niweze kuungana nanyi kuwa familia ya jamii ya Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum. Lakini pili, nipende kumshukuru sana kwa dhati ya moyo wangu kipekee bosi wangu, dada yangu Dorothy Gwajima. Amenipokea, anakuwa ni waziri wa nne kufanya naye kazi toka Mungu aliporuhusu nifanye kazi kwenye wizara mbalimbali. Sasa Dr. Dorothy anakuwa ni waziri wa nne. Mapokezi yake yamekuwa ya kipekee kabisa. Huenda kwa sababu nilifanya kazi na wanaume na sasa nafanya kazi na mama, nimeona ule umama, kwa hiyo kajitofautisha, na nimejisikia fahari sana kuwekwa chini yako, kuweza kukusaidia kuendesha gurudumu la wizara hii. Asante sana Dr. Gwajima. Lakini nipende kushukuru Kaka Jingu kwa kuandaa mapokezi ya kishindo. Yale mapokezi pale chini yanahamasisha, yanakufanya upate ari ya kuona sasa nimeingia kwenye timu mpya na imekubaliana na uteuzi wa Mheshimiwa Rais kwamba huyu letuletea tuko tayari kufanya naye kazi. Ndio maana ya yale mapokezi. Binafsi yamenipa chachu kubwa sana na kujiona kwamba hakika Mheshimiwa Rais amenileta kwenye timu sahihi kabisa, napo niweze kuja kuona naunga mkono zile jitihada ambazo mmekuwa mkizifanya kila siku. Asanteni kwa mapokezi mazuri. Kwa hiyo baada ya kukamilisha taratibu za kibunge tumeapishwa na imempendeza Mwenyezi Mungu akamruhusu Mheshimiwa Rais aweze kuniteua niweze kuja kuungana nanyi. Siku ya leo sina mengi ya kusema, lakini tu namna ambavyo mmenipokea kwa bashasha, mmenipokea na hizi document, hakika naiona kazi nimeshaianza na niko tayari kufanya kazi na nyinyi. Nipende tu kukupa moyo bosi wangu kwamba kadiri ya maelekezo yako, kadiri ya utakavyonipa mwongozo wangu wa kazi kwenye ofisi yangu, niko tayari kufanya vile ambavyo nadhani nitakuwa nimekusaidia, vile ambavyo umekuwa champion. Jamani, sisi wengine tumeutafuta ubunge kwa nguvu, lakini Dorothy amepata ubunge kwa utendaji kazi wake. Mheshimiwa Rais ana nafasi 10 tu za kuteua watu. Sasa watu 10 katika milioni 60, jamani, sio jambo dogo kuteuliwa eh? Unapomwona mtu kateuliwa, maana yake zile kazi alizozifanya katika hii wizara, mheshimiwa akamuelewa, jamii imemuelewa. Maana sasa hivi Mheshimiwa Rais akikutumbua, jamii kule inaonyesha repercussion yake kwamba ulikuwaje. Tunaona wengine inavyokuwa, lakini kwa Dorothy Gwajima tumeona pia jamii ilivyopokea kwenye mitandao, imekufurahia. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais ameteua penyewe. Kwa hiyo mimi nikupongeze tena na tena. Si rahisi kuteuliwa na Mheshimiwa Rais katika nafasi 10. Zile ni nafasi adimu. Sisi wengine tumepambana, lakini yeye alisema tu it is enough what I've done, then wataendelea. Sasa alipoishia anatakiwa aendelee. Lakini hautaendelea peke yako. Mimi kama msaidizi wako niko timamu, niko tayari kwa kazi usiku na mchana. Wewe niagize tu, nielekeze nini natakiwa kufanya. Mimi nimezoea. Ninapokusikia wewe ni field marshal nafurahi, kwa sababu mimi nimefanya kazi Wizara ya Maji, nimefanya mawasiliano, kote ni kazi za kifundi, za kihandisi, kwa sababu background yangu pia ni mhandisi. Kwa hiyo hizi huenda naziona kidogo zimekuwa laini, afu zinafurahisha, maana ni kucheza cheza na makundi fulani. Kwa hiyo tuko pamoja Dokta, nipo tayari kwa kazi. Katibu Mkuu, niko tayari kwa kazi. Ndugu viongozi, naombeni ushirikiano, niko tayari kwa kazi.
Kasaco Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.